Kipindi kilichopita tulijifunza umuhimu wa kuweka lengo ya namba ya mauzo. Kumbuka kuwa lengo ya namba ya mauzo ndio kitu pekee ambacho kitakusukuma wewe kufanya mauzo makubwa kwenye biashara yako. Kama hauna lengo ya namba ya mauzo, utakuwa unafanya biashara kwa mazoea. Sasa siku ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuweka lengo ya namba ya mauzo. Sasa ili kujua lengo ya namba ya mauzo, unaweza kutumia mifumo mbalimbali kuweza kutunza kumbukumbu zako ya mauzo, bidhaa ngapi umeuza kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Na namna nzuri ya kujipima ni kujipima kwa wiki. Kwa wiki utaangalia umefanya mkakati gani kukuza mauzo yako, na kwenye vile mikakati ambayo umeweka umefikia wapi na sehemu gani uweze kuboresha. Hiyo itakusaidia kusonga mbele zaidi. Kuna mifumo mbalimbali ya kutunza kumbukumbu. Mimi natumia Bookkeeper. Bookkeeper ni nzuri sana kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zako za biashara na mauzo yako. Lakini kuna mifumo mingine rahisi, wewe unaweza ukachagua kwako ambao ni rahisi kutumia kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zako. Ukishatunza kumbukumbu zako utajua kuna upungufu sehemu gani, sehemu gani uboreshe, sehemu gani uongeze, sehemu gani ufanye vipi ili kuweza kutunza kumbukumbu zako vizuri na kuongeza mauzo. Hakikisha unayo hiyo mifumo. Ukiwa na hiyo mifumo inakuhakikishia unaenda wapi, unatoka wapi, na wapi boreshe, na wapi uongeze, na wapi upunguze. Endelea kunifuatilia uweze kujifunza jinsi gani unaweza kuwa muuzaji mkubwa na bora kuwahi kutokea na kuongeza mauzo mara 10 ya mauzo ambayo uko nayo sasa hivi. Asante, nikutakia wakati mwema.